Part 2 inaanza, Ada anachukua jiwe, yule mchizi akatokea juu ya ukuta, anasema usije ukajaribu. Ada akashtuka, wewe ni nani na unataka nini? Mchizi akamrushia ujumbe, Ada akauokota na kuusoma, umeandikwa niletee sufuria la miujiza. Subiri, subiri. Mchizi akashuka, sasa nitafanya nini? Kwanza amejuaje kuhusu sufuria? Upande wa pili Chidela naye anamwambia mchizi wake Sami kuhusu lile sufuria la miujiza. Sami anasema kwa hiyo Chidela unasema nikiweka yai moja ndani yake litazidisha kuwa mengi, ndio maana yake? Sami hadi anacheka, Chidela hicho kitu hakiwezekani. Hivyo unisikii ninachosema? Sio sufuria tu bali ni sufuria la miujiza. Ada anaonekana njiani anaelekea nyumbani, mkononi anayo ile karatasi nyeupe, akaiangalia tena na kuyasoma yale maneno yaliyoandikwa, niletee sufuria la miujiza. Ada mpaka anachoka, akaanza kujishauri afanye nini. Mara nyuma yake anatokea Success. Success, umefikaje hapa? Vipi, upo sawa? Ndiyo nipo sawa, kuna kitu nafikiria. Ada, sisi ni marafiki, unaweza kuniambia chochote. Unataka nikwambie nini? Ada, najua unaniona mimi kama msaliti, lakini sasa hivi silihitaji tena sufuria. Success, sisi ni marafiki sio maadui. Kisha akaondoka. Ada baada ya kufika nyumbani akampa shangazi mtu lile karatasi. Kuisoma limeandikwa niletee sufuria la miujiza. Ada, nani aliyekupa hii karatasi? Ada anasema asubuhi mimi na Brilliant tunaenda shule, tulikutana na pesa njiani. Pesa? Ndiyo. Brilliant akaanza kuziokota, nikamzuia lakini akagoma na akaendelea kuziokota zikiwa zimejipanga. Mara nikasikia anapiga kelele. Nilivyomkimbilia nikamwona mtu aliyevalia nguo nyeusi kambeba begani na akasema nikitaka Brilliant awe salama niwape sufuria. Shangazi akagoma, haiwezekani. Nice tu ni mchezo wa Chidela na Success. Yule mchizi aliyemteka rafiki yake na Ada, Brilliant, kuna mtu anampigia simu na kumwambia kuwa kazi imekamilika, nimemteka rafiki yake, kwa hiyo sufuria la miujiza litakuwa letu. Anayeongea naye hajulikani. Mchizi anaendelea kusema kuwa Ada anaonekana anaogopa sana kwa jinsi ilivyomteka rafiki yake, kwa hiyo hana chaguo lingine zaidi ya kulileta sufuria la miujiza kwangu. Kweli bana, Ada anaonekana kutoka ndani mbio akiwa kalishikilia lile sufuria mkononi. Shangazi mtu naye mbio yupo nyuma anamfukuzia akimuita. Ada akakimbia na lile sufuria mpaka maeneo, akaingia vichakani. Shangazi mtu naye yupo nyuma anamfuata, naye akaanza kuangaza Ada akaelekea wapi, basi akawa anamtafuta pale. Ada akiwa anakimbia mbele yake akatokea yule bibi kizee. Ada akapiga kelele. Bibi anasema Ada usifanye hivyo, usifanye hivyo mjukuu wangu. Bibi unafanya nini hapa na umenipataje? Huwa nakuangalia na najua unachotaka kukifanya. Utakiwi kumpa sufuria, natakiwa nimpe, amemteka rafiki yangu Brilliant, nirudishie sufuria nitakusaidia. Ile anataka kumpa, mara shangazi kafika, bibi akapotea. Shangazi akaja mbio akampiga Ada kibao. Hivyo ni kichaa, unalipeleka wapi sufuria? Shangazi umenipiga kibao. Shangazi akawaka sio poa, sufuria litakalobadilisha maisha yetu nataka litoe kisa Brilliant. Ada nakuonya kwa mara ya mwisho, usiporudi nyumbani na hilo sufuria undugu wetu utakufa. Ada akashangaa, nimemaanisha nilichosema, kisha akasepa. Basi Ada anaonekana kuja kwa yule mchizi, akalikagua sufuria tena, lakini kwa jinsi linavyoonekana ni sufuria tofauti. Basi akagonga hodi, wewe mtekaji. Mchizi akatokea kijuu akaanza kucheka, utamwachia rafiki yangu aende? Mchizi anasema ndiyo, utakaponipa sufuria. Aya, nipe sufuria. Basi Ada akampatia. Jamani kucheka tu, lakini hili sufuria ni tofauti. Sasa umelipata sufuria, mwachie Brilliant. Basi mchizi akashuka na kisha kumwachia. Ada akafurahi. Mida Ada anarudi nyumbani, anaonekana kalishikilia lile sufuria mkononi. Kwa hiyo alilolitoa kule ni sufuria feki, sio la miujiza. Anaingia na mkuta shangazi yake katoa begi lake nje. Ada, umefanikiwa kurudi nyumbani na sufuria? Ada, karibu, nilijua tu huwezi kuniangusha. Shangazi, nini kinaendelea? Kwa hiyo ulikuwa unataka kunifukuza? Shangazi akaanza kuvunga, nilikuwa nakusafishia tu, niwezaje kukufukuza ndugu yangu? Basi Ada akachukia kwa kile kitendo, akataka kuchukua begi lake aondoke. Shangazi akamzuia na kumwambia aingie ndani. Huku Success anasema hatimaye nalimiliki sufuria la miujiza, plani yetu imefanyikiwa. Kumbe Success na huyo mchizi lao ni moja, kwa hiyo naweza kuliona sufuria? Ndiyo, nipe dakika moja. Basi akalifata ile kulileta. Success akabaki analishangaa, akalishika akaanza kulikagua. Mchizi anacheka tu, subiri, hili sufuria mbona kama sio? Akaliweka chini, nipe simu yako. Akaichukua na kuiweka ndani ya sufuria, akalifunika na kuanza kulipiga mara tatu. Ile kufungua hamna kitu. Success akaanza kufoka, akatupa mfuniko. Hii ni nini sasa? Ulitaka nikuletee sufuria na miujiza? Hili hapa, hili ni sufuria la kawaida, hemu usinikaripie. Mimi ningejuaje hilo sio lenyewe? Kwani nishaliona sufuria la miujiza? Ada alikuja akanipa hili sufuria na kusema hili ni sufuria la miujiza. Success akafoka pale kisha akaondoka. Baadaye Ada anaonekana kuona Success anamsubiria. Success kufika na shangaa kumuona Ada. Ada akageuka. Ada, unafanya nini hapa? Basi akamsogelea Ada akasimama. Success, unaweza kuniambia? Kukuambia kuhusu nini? Nimepata shida kuhusu lile sufuria la miujiza. Shida? Shida gani hiyo? Nilitaka kukuuliza, je, unamfahamu jamaa anayevalia nguo nyeusi? Kwa sababu analitaka sufuria. Je, unamjua? Success akakana mjui. Basi Ada akasepa. Nyumbani shangazi mtu anaonekana kula maisha. Kaliweka sufuria mezani, kuku wa kukaanga pamoja na waini ya kutosha. Anafurahi mwenyewe pale. Akaanza kujimwagia maokoto. Nani aliyesema pesa sio tamu? Acha ni enjoy, huu sasa ni muda wangu. Anajitupia tu maokoto. Anachukua waini anapiga. Mara Ada akatokea akaanza kumlalamikia, kwa nini unafanya Hivi unalikosea hilo sufuria. Ada ni muda wetu wa kuenjoy, tumeteseka sana. Ada ni kufoka tu, akataka kulichukua sufuria. Shangazi anamzuia, shangazi mniache. Basi Ada akalichukua akatoka nalo nje. Shangazi anasema unalipeleka wapi sufuria? Ada anasema hili sufuria unalitumia sivyo, aulipeleki hilo sufuria popote. Mimi ndo nimeanza kuzifurahia pesa sasa. Naona kwa nini ulikuwa unanisisitiza nirudi na hili sufuria nyumbani. Hauna nia nzuri juu ya hili sufuria, kwa hiyo nienda kulirudisha. Ili anaondoka, shangazi mtu akaanza kuhangaika kutafuta silaha, akaokota lungu akaja na kumpiga nalo Ada kichwani. Ada akazima pale pale. Unafikiri una akili nyingi kunizidi? Basi akalichukua sufuria. Leo asubuhi Chidela na Sami wanamsubiri Ada njiani apite, wambani awape sufuria. Sami anasema Chidela, una uhakika hii plani itafanyikiwa? Chidela anasema hii ndio njia yake ya kwenda shule, ni lazima atakuja tu, wewe tusubiri. Mchizi anasema tutasubiria kwa muda gani? Sami vumilia, si unataka kuona miujiza ili sufuria? Basi tulia, mpango wetu ufanikiwe. Baada ya kuongea kidogo, Chidela akasema nisubiri nakuja, kisha akaondoka. Shangazi baada ya kumzimisha Ada anaonekana kumvuruta, basi akamweka chini kisha akaondoka. Mara yule bibi kizee akatokea, akasogea kwenye kona kumchungulia shangazi mtu, kisha akarudi na kumshika Ada na kupotea naye. Shangazi anakuja lesi na koleo, anashangaa muone Ada pale chini. Akasogea, alikuwa hapa, nilimweka hapa. Kwa hiyo lengo lake alikuwa anataka mzike Ada mazima. Basi akaanza kumuita pale, lakini wapi? Akaanza kumtafuta na koleo lake mkononi. Shangazi mtu kageuka gaidi. Mara Chidela anaingia ndani. Chidela, unafanya nini hapa? Anti za mchana. Anti samani, Ada yupo, nina habari ya muhimu natakiwa nimwambie. Shangazi anasema kwani hujamuona shuleni? Chidela anasema hapana, kwani hayupo nyumbani? Anti anasema hapana. Basi Chidela akaanza kumwomba msamaha kwa kutaka kuliba sufuria kipindi kile. Shangazi mtu hakutaka habari naye, akamtoa nje ya geti. Akabaki najiuliza Ada ameenda wapi? Chidela akarudi kwa Sam na kumwambia kuwa Ada yupo nyumbani na shuleni pia haonekani, na nimehisi yeye na shangazi yake kuna kutokuelewana. Kwa hiyo Ada atakuwa wapi? Hilo ndo tatizo. Ila Sami, naona tu tuiache hii kazi leo, tuifanye kesho. Sami anasema nilijua tu unanidanganya uliposema kuwa kuna sufuria la miujiza, eti nikiweka yai ndani yake litazidisha wewe mengi. Chidela wewe ni kichaa. Kisha mchizi akasepa. Yule bibi kizee baada ya kumchukua Ada anaonekana kumfanyia huduma ya kwanza. Mara Ada anakurupuka, tulia bibi, nafanya nini hapa? Kwanza niko wapi? Upo kwenye mikono yangu, upo salama mjukuu wangu. Kuangalia pembeni anaziona nywele zake. Bibi, umezikata nywele zangu? Kwa nini umezikata nywele zangu? Bibi anasema una jeraha kichwani kwako, kwa hiyo nimezikata ili nikutibu vizuri. Jeraha wapi? Ile kujishika kichwani anahisi maumivu. Ndio akakumbuka kile kipindi anaondoka, shangazi yake alimpiga na lungu kichwani na kuzima. Ada akaanza kulia, shangazi yangu, kujishika kichwani anahisi maumivu. Bibi anamwambia tulia mjukuu wangu, tafadhali njoo, njoo na ukae chini, upo salama, nipo hapa kwa ajili yako, hakuna kitu kitakachokupata. Success na Chidela wanaonekana pamoja, kila mmoja anasema mwenzake ndio msaliti. Basi wakaziweka tofauti zao pembeni na kusema wote tunalitaka sufuria la miujiza, wewe unalitaka sufuria na mimi nalitaka sufuria, kwa hiyo tushirikiane kulipata hilo sufuria, alafu tutalitumia kwa pamoja. Basi wakakubaliana pale. Shangazi mtu akiwa nyumbani, geti linagongwa, basi akakimbia kufungua, kumbe ni kina Chidela na Success. Anti, kuna tatizo limetokea shule. Tatizo gani? Kuna kitu kimempata Ada. Ada ndiyo, kimetokea nini? Ada amezimia shuleni, kwa hiyo unatakiwa uende haraka. Nisubirieni nakuja. Mara shangazi akasimama. Kwa hiyo hawa wanajifanya wana akili. Ada nimemuua, anawezaje kufika shule? Ile anaingia ndani, Success yupo nyuma. Shangazi akageuka, unaenda wapi? Kafunga geti. Shangazi akatoka na lile lungu lake akaanza kuwatimua, wakakimbia. Wajinga nyie, mnafikiri mtacheza na akili yangu? Ada nilimuua na hili lungu kichwani, na mpo hapa mnaniambia Ada akazimia shuleni. Ngoja nije nimuue mmoja wenu ndo akili wakae. Success anamwambia Chidela, nilikwambia mpango utafanikiwa. Chidela anasema nilijua tu kuna kitu hakipo sawa katika ile nyumba. Ada hayupo kwenye ile nyumba, huyo yuko wapi? Mimi mwenyewe sijui. Kuna kitu hakipo sawa kuhusu yule shangazi yake na Ada. Huku Ada anamwambia yule bibi kizee kuwa kama usingekuja kuniokoa ningekuwa nimeshakufa sasa hivi. Siwezi kuamini shangazi yangu, ndugu yangu wa pekee alitaka kuniua kwa sababu ya sufuria la miujiza. Mjukuu wangu pole sana. Lakini kwa nini? Kwa nini bibi shangazi yangu amefika mbali kiasi hiki? Hata marafiki zangu sasa hivi ni maadui. Bibi anasema watu wapo tayari kufanya chochote ili tu walipate sufuria la miujiza. Leo shangazi mtu kaja kuangalia nyumba ya kununua. Alaji, nimeiona nyumba ni nzuri, nimeipenda. Alaji anasema nitakupatia hii nyumba ukinipa milioni 80. Alaji, milioni 80? Hii nyumba sio ya hiyo bei. Alaji akampunguzia bei akamwambia basi milioni 75. Basi shangazi mtu akakubali. Shangazi akamleta Alaji muuzaji wa nyumba chocho na kumwambia kuwa nisubiri hapo nikuletee pesa. Shangazi akalibeba sufuria lake na kuja nalo pembeni, kisha akaliweka chini. Akachukua pesa na kuziweka ndani ya sufuria, kisha akalifunika na kuanza kulipiga mara tatu. Kulifungua, pesa zimejaa. Akamletea Alaji. Alaji kufungua, pesa zimejaa kwenye sufuria. Basi akataka kulichukua sufuria aondoke. Shangazi anasema chukua tu pesa, sufuria liache. Alaji naye anataka kuondoka na vyote, sufuria pamoja na pesa. Basi wakaanza vuta ni kuvute pale. Alaji, hili sufuria ni la ulisi. Alaji kwani anaelewa sasa, anataka sufuria pamoja na pesa. Huku Ada anasema siwezi kumwacha shangazi yangu hivi hivi, atalipa kwa hili alilonifanyia. Bibi anasema mjukuu wangu bado hujapona vizuri. Bibi, wewe mwenyewe uliniambia Kuwa lile sufuria litakiwa kuwa kwenye mikono ya watu wabaya. Bibi anatikisa kichwa tu.